Sio kwa sababu unafanya biashara mtandaoni basi kila marketing strategy unayoisoma mtandaoni unaweza ukaitumia kwenye biashara yako. Nakupa mfano. Red Bull wakati anaingia kwenye biashara ilikuwa ni London, Uingereza, alifikiria namna gani anaweza kaingia katika biashara kuifanya biashara yake ipate nafasi. So akajaribu mbinu nyingi akakosa. So mbinu aloifanya, alichukua machupa yake yale Red Bull akaenda katika madustbin yote ya London akatupa yale machupa yake usiku. Asubuhi watu wanaamka wanakuta chupa ziko nyingi. So kila mtu akaassume usiku watu wali have fun wakanywa hichi kinywaji, na hichi kinywaji ni kinywaji gani? Na kama watu wanakipenda sana, that means hichi kinywaji ni kizuri, na wao wakaona ngoja tukijaribishe tukinywe. So ile pale inaitwaga social proof. Social proof maana yake ni kwamba uthibitisho hii brandi inapendwa na watu wengi na inatumiwa na watu wengi, na ile marketing strategy yake ikafanya vizuri sana na Red Bull akaingia katika biashara. Mwanzo nimekuonya, sio kila plan unaisoma kwenye mtandao ya marketing unaweza ukaitumia wewe. Kwa nini ndugu yangu? Unauza viatu, ashumu unataka kuvitupa katika kila dustbin. Hauna haja kuvitupa, nipigie simu nije kuvaa.